Nikakuja nikahukumiwa miaka 8. Ni uchungu bwana, kwa sababu kifungo ambayo haujui na unyang'anywe ground kwa sababu mtu ni chairman. Oh my God. Anachora shamba kwa sababu ako na uwezo, ako na uwezo. Kuna wakati mmoja niliweza shikwa 2005. Nimefanya kesi miaka 5 ambayo ilikuwa ni kesi ya defilement. Nikakuja nikahukumiwa miaka 8. Na wakati nilipohukumiwa Nakuru, nikarushwa kule na Naivasha. Na kushika kwangu ni mambo tu na shamba. Mambo na shamba Kibe. Baba alikuwa na wake wanne. Akakata shamba portion nne kama wake zake. Yeye alipoona wakati yake ya kuaga imekaribia, unajua wasee wanaonanga kitu kwa umbali, ama mtu anaona miaka yake, mimi ninaenda kwenda hivi. Akagawa shamba kama wake wote wanne. Alipogawa shamba akaimaliza, mama yetu ndo alikuwa mdogo, lakini huyo brother yetu huyo mwingine wa mama number 2, unajua sasa yeye alikuwa na vijana wakubwa, wakatudhulumu sisi, wakaingililia shamba, wakaiharibu, wakaikata portion moja, wakaenda nayo. Tuliweza kupatanishwa naye na OCS wakati ilikuwa Muoria ako pale, alikuweko pale akifanya kazi kule Mau Narok Police Station. Mimi niliweza kulalamika kwa OCS, nikamwambia nataka nihitaji nijue mlalamishi ni nani na nimeshtakiwa nini. Ndio akanitoa akaniambia saa 8 nitatafuta mlalamishi atakuja, tutasikia vile anasema. Mimi nilikuwa naona tu kama ni mambo tu ya kufika polisi na nirudishe nirudi niende nyumbani. Defilement imekuja niwekelewe ndio nisiclaim shamba na nchi ya hii. Kulikuwa kuna kitu inaitwa objection. Wakati ule ilikuwa inafanywa na mtu anaitwa Laku. Serikali wakifuatilia record za Narok North Topoti area, mwenye alikuwa akisikiza makesi kama judge ya mashamba anaitwa Mr. Laku. Wakati ule tulipotangaziwa ya kwamba dispute sitengenezwe mipaka, ndio surveyor wakikuja hakuna mtu anaweza lalamika mpaka yangu si hapa si hapa. Sisi tukarudiana kama familia, tukasema kuna shamba yetu, huyu ndugu yetu akwasaidia huyu mama mwingine, ni vizuri arudi aende pande ile. Kibe matosano ilitokea hapo, ambapo hata serikali wakitaka kuona ukweli mahali ilipo, wakikuja ground wataona. Wakanishika wakanipeleka pale Mau Narok Police Station, wakaniteremsha mpaka kule Nakuru, na nikastakiwa, nikakataa mashtaka na nikapandishwa pale mlimani. Kwa kweli Kibe, kuongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu anaishi sasa uniulize hata alikuwa anaishi hapa ametoka wapi? La. Lakini kwa rekodi zao walikuwa nasema imetoka Njoro. Njoro. Njoro, kutoka Njoro mpaka Masaini huko ndani. Eti wewe Kibe umekutana na mtu umemshika. Umjui ule mtu, haujazoeana naye, utaanzana naye aje umalizane naye namna gani? Juu hata ni ngumu sana hata hisia yako. Unajua kuna ile kitu inaitwa dhamiri ya mtu. Umekutana tu na mtu from nowhere, hujui mtu ametoka wapi. Alafu unaambia huyu mtu umemshika. Msichana alikuwa na 17 years. Msichana alikuwa na 17 years. Msichana namkumbuka sababu hata sasa tukikutana naye sijui kama sasa naweza mjua, kwa sababu ni mtu ambaye si hatujazoeana naye, lakini wakati tuliposimama naye kwa mbao alikuwa ni msichana mweupe. Alikuwa ni msichana mweupe. Na ujue kulingana na ushahidi kidogo tu nikuelezee. Si kesi lazima iwe na ushahidi. Kesi lazima iwe na mshahidi. Ripoti ya daktari inasema niko nayo. Msichana amesema amepimwa baada ya mawiki, nafikiri wiki 2. Baada ya wiki 2 huyo msichana amepatikana naye nini? Huyu mama na huyu msichana yake na kijana yake ndio washahidi.
Kando na hapo hakuna ushahidi mwingine. Waliweza kuniwekelea kwa sababu kuna ile appeal yenye tulikuwa tunakata ya shamba. Unanipata? Kuna appeal yenye tulikuwa tunakata ya shamba, sasa ndio huyu aondoke kwa shamba aende shamba yao. Maisha yamekuwa magumu, Mr. Kibe, sana, kwa sababu hata nikijaribu kufikiria na kuitafakari, mambo nimekuwa ngumu, kwa sababu hapo awali nyuma nimekuambia ile kitu imesababisha yote ni ile objection ya shamba yetu, ule jamaa aondoke ili aende kwa portion ya ndugu yake, na ni kitu iko wazi, na ningeombelelea na ningeomba sana serikali aweze kuingililia hiyo juu Kibe, wakati nilipokata ile appeal ya ile shamba ya objection, ndio dispute kuja itengenezwe, ndio kila mtu akae position yake kama shamba lao, ikaleta hiyo shida yote. So wakati nilipomaliza kifungo nikatoka nikaenda pale raia, nilikuta mambo ni tofauti, kwa sababu nilikuta ule mwanaume bado anaishi kwa ile shamba na anafanyia kazi. Na ujue wakati hiyo sasa imepita hata wakati ya kusikizwa kwa kesi yeyote ya shamba objection, hiyo imepita. Hiyo story wakafunga mpaka title ndio ilikuwa inatoka 2017, ambapo ninakumbuka Uhuru wamepeana wakati huo, rais wa sasa akiwa naibu wa rais, wakakuja wakasilaunch pale Kisiriri, wakilaunch barabara nyingine yenye kushikanisha mwisho wa lami na Nakuru, sababu hiyo barabara ilikuwa ni mwisho wa lami, ilikuwa rough road upande mwingine. Wakati hiyo wakakuja wakaipeana matatu nikakuta kila kitu ishaisha. Nikajaribu kukimbia kuifuatilia, kila mahali ninaenda ninaambiwa too late, too late, too late. Wameitimiza ile kitu wenye walikuwa wanataka na mimi wanifungie, waimalize ile kazi yenye walikuwa na wanaitaka kufanya, ndio waigrab shamba na wachukue. Vile nilipotoka pale nikakuja pande ya raia, nilikuta mambo ni tofauti, hata maisha hata ni magumu hata kushinda pale gerezani. Lakini unajaribu kuona, hata ukijaribu kusema kufanya jambo unashindwa, sababu wale wa jamani watu wanajiweza, wewe wamekutupia muda. Vile nilipotoka jela nikakuja nikakaa kama 3 years, 4 years, wakaniekelea ni raping. Ile jamii tu ile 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 tu ambapo walikuwa wamesema nimerape yule mama ambaye ametoka hapa Njoro, mtoto yake nimedefile mtoto yake hapa kutoka hapa Njoro. Nikastakiwa Mr. Kibe na raping. Wakati waliponistaki na raping, kuna ile click iliweza kunisaidia mimi. Vile nilipigiwa simu na ofisa mwenye alikuwa kuna senda pale anaitwa Loropi ya kuna police post iko pale ya Loropi. Vile alinipigia simu akaniambia utakuja ama tukukujie sisi wenyewe. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia si unajua kuna mama hivi na hivi na hivi na umetendea hivi na hivi na hivi na kwa na bidii yako na kila kitu. Mimi nikasema mimi ni ndani, nikamwambia sawa, acha nikuje mkubwa, niko mbali kidogo, lakini niruhusu tu nitakuja, nipe kama 2 hours. Nilikuwa nimepiga hesabu yangu hiyo 2 hours niko Narok. Mimi Kibe nilichomoka hapo hiyo 2 hours wananingojea niende pale police station. Niliweza kufika mpaka pale Narok police station. Sikuenda pale mali niliitwa, nilienda mpaka nikaingia mpaka kwa OCS. Nilienda nikakuta hao wenye wanabuku watu kwa OB. Nikamwambia OCS yako, nikaambiwa ndio. Nikamwambia ninaomba kwa haraka sana, ninaomba tu mniweze kunipatia nafasi nizungumze naye kwa sababu niko na shida fulani. Shida gani naweza kuwaelezea? Wakabisha pale kwa room ya mkubwa, nikaingia pale na kaweza kumuelezea mkubwa ile shida yenye niko nayo na ile hali yenyewe ninayepitia mahali pale. Vile nilipoelezea na nikamtolea kale kakiliki ya kutoka jela, alinisaidia. Alipiga simu pale Lenguruto, akapiga simu kwa ile police post, akamwambia wachane na mimi. Akapigia chief ya kwetu, tukaenda tukafanya kesi na wasee wa kijiji na chief, lakini hakuna makosa niliweza kupatikana nayo. Nataka nisaidiwe na ninaomba, kuna MP, kuna senator, kuna governor. Naomba kama mtoto yenyu. Ni uchungu bwana, kwa sababu kifungo Ambayo haujui na unyang'anywe ground kwa sababu mtu ni chairman. Oh my God. Anachora shamba kwa sababu ako na uwezo, ako na uwezo.
So much guys for watching. Please subscribe, share, like and comment. Thank you so much guys. Trip to 10K subscriber. Kwa wale wamewatch, ukiwatch after umewatch, itisha part 2 kama imekubamba. Thank you.